Warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni, tumerejea tena katika studio yetu, ikiwa tu baada ya istighali mbalimbali na maeneo mbalimbali, tumerudi tena ofisini kwetu, na hii ndiyo studio yetu. Tunaendelea tena katika harakati za kutazama na kuendelea kuangalia namna itikadi hii ya mawahabi wao wanaitakidi nini, utapata kujua kupitia kipindi chetu hichi, hasa katika kutazama clip miongoni mwa aliyekuwa shekhe mkubwa wa kiwahabi, naye pia akaamua kurejesha kadi ya kiwahabi na sasa karejea kwa watu wa Sunnatul Jamaa, kwa maana sasa yeye atajaribu kueleza ni namna gani ameiona, ni akida gani iliyopo katika uwahabi au huo usalafi uchwara, ili wewe ambaye utufuatilia upate kubaini na utumie akili yako sasa ili kuweza kuchanganua mambo na kiwezekana uweze nawe kurejesha kadi ya kiwahabi na uelekee katika Sunnatul Jamaa, kwa maana ya Al-Ashaira na wengine ambao bila shaka watu ambao wanasema masufi sufi sufi ndio wenyewe haswa wenye jambo lao. Na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali nitapeka salamu kwake, na kisha baada ya hapo tutakwenda kuangazia akida hii ya kiwahabi au akida hii ya masalafi uchwara ambao wao wanajifanya hali ya kuwa hawamo katika usalafi namna moja ama nyingine. Muda huu ni salamu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia jamii inazidi kuamka, lakini kadhalika na mashekhe wa kisalafi uchwara wanazidi kuachana na usalafi uchwara na kurejea katika ahli sunnati wal jamaa.
Naam. Wal jamaa.
Kwetu sisi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Nadhani bila shaka umemsikia Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yeye kwake hana cha kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa jopu la mashehe wa kisalafi uchwara wanarejesha kadi katika usalafi uchwara na sasa wanakuja katika Sunnatul Jamaa. Kwa maana sasa wewe ambaye ni kidampa unasherehekea kuwa wahabi au kuwa salafi uchwara, vipi wewe au wanawachuoni waachane na huo wahabi au salafi uchwara na wewe kuendelea kung'ang'ania? Kuna nini wamekiona ndani ya huo wahabi au salafi uchwara kwa mkochana nao, na kipi ambacho wewe kinakufanya kuendelea kung'ang'ania? Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, picha leo nataka ambao tufuatilia wajaribu kutazama moja miongoni mwa akida ambazo wako nazo mawahabi hawa au masalafi uchwara, ili waweze kubaini kwa nini mashehe wao wanaingia katika wanatoka katika uwahabi au salafi uchwara wanaelekea katika sunnati wal jamaa.
Sah. Mawahabi sah. Uchwara.
Hapa nataka tutazame akida hii kupitia klipu hii, alafu kisha baada ya hapo palipo na nondo basi ugongelee, na palipo na nyundo upigilie msumari, na palipo na nyama basi itiwe nyama kweli kweli, ili mradi kila tufuatilia aweze kujua.
Sah. Sah. Sah.
Tena tukasikilize kisha upate cha kugonga nyundo.
Sah.
العقيدة عن اليهود. العقيدة السلفية أنا أثبت في كتابي بالدليل القاطع أنها عقيدة يهودية تسربت إلى المعتقد الإسلامي من خلال الأحبار الذين أسلموا.
Tayib. Huyu ndugu yetu yeye ni Sheikh Sunniyu Jazairi. Yeye amekuja kuthibitisha wazi kabisa mmoja katika vitu vilivyomfanya kuachana na usalafi uchwara aka uwahabi, ya kwamba kitu ambacho kilichomfanya yeye mpaka kuachana na uwahabi amebainisha wazi kabisa ya kwamba aqida za mawahabi ni aqida za Kiyahudi, ambazo aqida hizo zimechomekwa na Mayahudi waliosilimu, wanazichomeka ndani ya dini tukufu ya Kiislamu, na wanaochochea hayo na kuyabeba maakida hayo machafu ni hawa wanaojiita masalafi uchwara aka mawahabi.
Mawa.
Mwamba alipotazama kwa umakini kabisa Sheikhul Jazairi alichokifanya akasema, Sitaki kwenda kuchomwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya maakida ya hovyo hovyo haya. Akaamua kuachana na usalafi uchwara, na sasa amerejea katika ahli sunnati wal jamaa. Wewe kidampa, wewe rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni mashekhe wenye ilmu zao, lakini wanaachana na uwahabi au usalafi uchwara biidhnillah. Msikilize hiyo akida ambayo imemfanya yeye akatoka. Je, ni ya namna gani ambayo bila shaka wala wasiwasi anasema anathibitisha kutoka katika vitabu vya mawahabi au masalafi uchwara biidhnillah. Msikilize mwamba huyo.
كوهب بن منبه وعبد الله بن سلام ونوف البكالي الذين أسلموا وكانوا يرون ما تعلموه في التوراة،
Haya, anasema miongoni mwa hao ni hawa ambao aliwataja kina Wahb ibn Munabbahi, ambao walislimu kuja katika Uislamu na wakawa wanapenyeza katika dini tukufu ya Kiislamu yale mafundisho ya Kiyahudi na Kinasara waliokuwa wao wakifundishana katika Taurati ambayo iliyotiwa mikono katika hali za namna hiyo.
Kiyahudi.
Na tumewahi kuona pia hata ukisoma katika Majmu'ul Fatawa cha Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah utaona ananukuu baadhi ya maandiko ili kuthibitisha kuwa Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Taimia. Yuko mbinguni.
Yuko mbinguni. Ananukuu baadhi ya maandiko kutoka katika Biblia akithibitisha kuwa Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Biblia. Yuko juu.
Mbinguni. Sasa hiyo ni hali halisi ambayo wazi kabisa huyu bana alichokifanya akatazama akida hii ambayo imechomekwa na hao kina Wahb ibn Munabbahi na wenzake, kisha akaja kubaini ya kwamba la, kumbe tumepigwa changa la macho, tunafata akida za Kiyahudi bila sisi wenyewe kufahamu, tukiwa tunashadadia na kuona kwamba ndiyo akida ya Ahli Sunna, kumbe sivyo kabisa. Mwamba akaamua kurudisha kadi, akarejea katika Ahli Sunnati wal Jamaa. Wewe kidampa, rudisha kadi bwana.
لا على أنه من كلام رسول الله،
Haya, anaweka wazi, anasema hayo si maneno ya Mtume kabisa, ni maneno ya wahuni. Wameyachomeka maneno hayo kwa kuchukua akida za Kiyahudi wakazichomeka katika dini tukufu ya Kiislamu. Sikiliza sasa hizo akida ni za namna gani? Wallahi, ewe ndugu yangu, kama utaacha akili yako huru na kadhalika ukawa unaitafuta haki, basi katika genge la usalafi uchwara hakuna haki, bali kuna batili tupu ndizo zimejazana huko, na lengo lao ni kuwatoa watu katika Uislamu na kuwapeleka katika Uyahudi bila wao wenyewe kujitambua kama wanaingia katika Uyahudi. Hii ni hatari, ni tenda hatari sana. Mishahara inakuja, watu wanakula mishahara kwa ajili yako wewe kutoa katika dini bila mwenyewe kujijua, na huku unapiga makofi na kushadadia kuona kama upo katika dini sawa sawa, kumbe upo katika Uyahudi tipikale.
لكن رووه على أنه مما قرأوه في التوراة. فلما جاء رواة الحشوية نقلوه على أنه من كلام رسول الله،
Haya, anasema walipokuja hawa masalafi uchwara ambao wanaitwa Alhashawia. Alhashawia ni wale ambao wanaochomeka chomeka mambo katika dini tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanaingiza mikono yao.
Aiwa, kwa hiyo wakachukua chukua majambo hawa ambao bila shaka ni Mayahudi waliojifanya kuwa wamesilimu, kazi yao wakawa wanachukua sasa, wanachomeka chomeka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Slim.
Yani ukimsikia mtu anakuambia yeye ni salaf, yani ni salafia katika zama za sasa, huyo ni hashwia, yani huyo ni mchomekaji wa mambo ya Kiyahudi katika dini tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio mimi, maneno ya Wahabi mstaafu anayasema maneno haya. Twende sambamba, msikilize mwenyewe.
وتسرب إلى المعتقد الحشوي. وأنا الآن سأقرأ عليكم عقيدتين يهوديتين.
Haya, anasema hapa, twende sambamba sasa ili niweze kuwabainishia, na mimi muda huu nitakubainishieni akida mbili za Mayahudi wawili waliochomeka hizo akida katika dini tukufu ya Kiislamu. Alafu ndipo mtaona na huyo anafuata taratibu za Kiyahudi. Kwa hiyo amka, Haraka sana ndugu yangu, amka. Hawa ni Mayahudi tu wamejichomeka katika Uislamu, alafu wanajifichia katika nembo ya Uislamu, kumbe ni Mayahudi na akida zao ni akida za Kiyahudi. Sikiliza Mungu wao, sikiliza balaa lao, hapo ndipo utajua kabisa kumbe nipo katika hatari. Sikiliza maneno yao.
ينتشرون في كتب هاي، زعموا أن هذا من كتب أهل السنة. الكتاب اسمه إبطال التأويلات لأبي يعلى الفراء.
Haya, sikiliza. Yani anasema wazi kabisa ya kwamba ukitazama katika kitabu Ibtalu Tawilat cha Abu Ya'la utabaini na wanasema ya kwamba kitabu ndio vitabu vya Ahli Sunna, yani vitabu vya Ahli Sunna. Wanasema maneno haya Ibtalu Tawilat cha Abu Ya'la. Sikiliza maneno haya yanayosemwa ambayo yamechomekwa, na hayo maneno anachomekewa nani? Mtume Muhammad. Yani hawana hata haya wala hawana aibu, wanachomeka chomeka maneno kumchomekea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sikiliza hayo maneno aliyochomeka, sikiliza akida hiyo ya Kiyahudi iliyochomekwa katika yani katika hili genge la masalafi uchwara aka mawahabi wa kawaida kabisa.
Uchwara mawa.
أبي يعلى الفراء يقول عنه الإمام التميمي الحنبلي: لقد بال على الحنابلة بولة لا تغسلها مياه البحار.
Haya, yani bwana kwa hasira ambazo alizokuwa nazo anasema mabwana wamewachomekea maimamu katika upande wa al-Imamu Hanbal, tena na wakawakojolea mkojo kwa mujibu wake namna anavyosema, mkojo ambao hata ukichanganya katika maji ya bahari bado harufu yake itaendelea kusikika tu katika hali za namna hiyo. Yani wamefanya mauzauza ya ajabu, ndio maana yake
Yaani ambayo jaribu kuyaficha yataonekana kwa namna yoyote.
tu yataonekana kwa yoyote aliyotuliza akili sawasawa, akiamua kutaka kujua akida za hawa masalafi uchwara aka mawahabi, atabaini dhahiri kabisa, wayafichwa atakavyoweza kuyaficha yataonekana dhahiri kabisa maakida ya ovyo ovyo.
Mawahabi.
Ndio anasema wameweka mkojo katika maji, lakini kadhalika mkojo ushaonekana dhahiri kabisa katika hali za namna hiyo.
Bado.
Twende sambamba, huyu ni wahabi au ni salafu uchwara aliyestaafu katika usalafu uchwara na sasa yupo katika ahli sunnah wal jamaa. Wanazidi kuisha hivyo, ndio wanakuisha hivyo.
Yani manake wanarudisha, yani wanarudisha fomu.
Lazima fomu zirudi mzee. Aiwa.
ماذا يقول صفحة 73؟ اسمعوا العقيدة السلفية. يقول:
Sikiliza anasema ni nini anasema katika kitabu hiki. Hebu sikiliza akida za hawa masalafi uchwara. Ndivyo maneno anayosema mwamba aliyekuwa salafi uchwara, na yeye anajua yale yaliyomo ndani ya genge hilo la usalafi uchwara.
Ndani ya usalafi uchwara.
Sasa siri hadharani zinawekwa hadharani, yale ambayo alikuwa akiamini huko katika usalafi uchwara, baada ya kuacha akili yake huru akabaini, subhanallah, hapa nilipo sipo mahala salama.
Hadharani.
Sasa sikiliza anachotueleza ni nini.
روى قتادة عن النعمان عن فلان عن فلان إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Haya, anasema impokelewa an fulani an fulani an fulani an fulani qal, na yote ya an fulani an fulani an fulani ni zuga na ni uongo na haikuthibiti kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wahuni wakubwa hawa wanamchomekea Bwana Mtume Muhammad. Sikiliza sasa, hiyo hadithi yenyewe inasemekana kuwa ndio imetoka kwa Mtume.
Sallallahu alayhi
Masalafi uchwara wameipandikiza hiyo, wakamsemea uongo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sikiliza maneno haya.
إن الله لما قضى خلقه استلقى
Haya, hadithi yenyewe inasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala alipomaliza kuumba alilala chali.
Maneno ya Kikristo hapo sasa.
Unaona hatari hiyo? Yaani Mwenyezi Mungu alipomaliza kuumba alilala chali.
Alilala. Cha.
We unaamini kwamba Allah analala chali? We unaamini Allah analala chali? Mtume anaweza kusema maneno ya hovyo kiwango hiki?
Hapana.
Eti alilala chali Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza kuumba. Sikiliza, baada ya kulala chali alifanya nini?
ثم رفع إحدى رجليه على الأخرى
Haya, kisha Mtume anasema kwamba Mungu akanyanyua, yani alivyolala chali Akanyanyua mguu wake juu ya mguu mwingine, kapiga nne.
Ala, da, bwana.
Wewe unaamini Allah anaweza kufanya matendo ya namna hiyo? Kwa maana kaumba, baada ya kumaliza kuumba kalala chali, baada ya kulala chali akaweka mguu juu ya mguu mwingine.
Bwana, alafu akalala chali.
Wewe unaamini haya maneno?
Mungu wa Kihindi huyu.
Hii ni hatari shekhe. Sasa haya ndiyo maakida machafu machafu ya hawa masalafi uchwara, kwamba Mwenyezi Mungu alipoumba akalala chali.
Maakida au mawahabi.
Hii hatari sana shekhe, huu ni ukafiri kabisa huu.
Maana yake hapo kabisa Sheikh.
Baada ya kulala chali akaweka mguu juu ya mguu.
Mwingine.
Sasa wewe vuta picha hapo ulipo, lala chali hapo ulipo, alafu weka mguu juu ya mguu, alafu ndio ujue kabisa kwamba eti hiyo ndio akida ya salaf.
Weka mguu juu ya mwingine.
Hii ni akida ya masalafi uchwara aka mawahabi katika hali za namna hii. Msikilize Wahabi mstaafu anachosema.
الله يستلقي ويضع رجل على رجل، ثم قال لا ينبغي لأحد من خلقه أن يفعل هذا.
Haya, cha ajabu sasa, huyo Mungu anayelala chali na akaweka mguu juu ya mguu, kisha akasema haitakiwi kwa kiumbe yoyote katika wale viumbe nilowaumba alale kama nilivyolala mimi. Kwa marufuku kabisa mtu kulala chali alafu kaweka mguu juu ya mguu.
Alafu juu ya mguu.
Huo ni mlalo wa Mungu ujue. Mungu wa Kiwahabi ndio mlalo wake, analalaga hivyo Mungu wa Kiwahabi. Sasa huyu Mungu anayelalalala chali, maana yake kama ukisikia analala chali, maana yake ana mgongo wa kulalia, ana kisogo cha ndio maana ya chali. Chali maana yake ni huku nyuma. Sawa, maana yake na ana mbele huku. Si hatari? Mungu gani anakuwa namna hii? Kwa hiyo hii ni hatari sana. Yaani Mungu amelala chali na anatoa marufuku kabisa kwa yoyote asilale kama anavyolala yeye. Huyo ndo Mungu wa Kiwahabi na ndio Mungu wa masalafi uchwara. Na wewe unashabikia tupo katika manhaji sawa sawa, manhaji ya Mungu wa namna hii. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Hatari.
Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na masifa haya ya hovyo hovyo, masifa ya kikafiri kabisa haya katika hali za namna hii.
Ya ajabu ajabu.
Sikiliza maneno haya, anasimulia ambaye alikuwa salafia uchwara, ambaye aliorudisha kadi akatoka katika usalafi uchwara akarejea katika ahli sunnati wal jamaa.
Tena mwanachuoni
Sikiliza maneno yake.
هذا العقيدة قالها اليهود في زمن رسول الله،
Anasema wazi ya kwamba akida ya namna hii walioisema ni Mayahudi katika zama za Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam,
Waliosema akida ya namna hii na waliokuwa nayo ni nani? Ni Mayahudi katika zama za Bwana Mtume Muhammad.
Mayahudi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam
Akida ya Mungu anayelala chali kisha akaweka mguu juu ya mguu, hii ni akida ya Mayahudi walioyasema haya katika zama za Bwana Mtume Muhammad.
juu ya mwingine sallallahu alayhi wasallam,
Wameyachukua wao wakaweka katika vitabu vyao na wanafundisha hiyo ndio akida sawa sawa.
vitabu vyao
Na wewe unaingia mkenge ya kwamba hii ndio akida sawa sawa.
sawa sawa.
Umepigwa, unatolewa katika dini bila kujitambua, kupelekwa katika akida za kihuni, akida za kipumbavu, akida za hovyo hovyo, akida za Kiyahudi katika hali za namna hii. Amka wewe ambaye unatafuta haki, amka katika genge la usalafi uchwara aka Wahabi, hakuna haki bali kuna batili tupu ndo zimejazana katika genge hilo.
Hatari sana. Wahabi
فلما قالها اليهود نزل قول الله تبارك وتعالى: ولقد خلقنا السماوات والأرض في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
Haya, pindi ambapo waliposema kauli hizi Mayahudi kwamba Mwenyezi Mungu alipoumba alichoka, baada ya kuchoka akalala chali, baada ya kulala chali akaweka mguu juu ya mguu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Bwana Mtume Muhammad aya, anasema kwa hakika tumeumba mbingu saba na ardhi saba katika masiku sita, wa ma masana min lughub, lakini kadhalika na wala hatukupatwa sisi na nini, na mchoko.
sallallahu alaihi wasallam
Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachoki, ila Mungu wa mawahabi anachoka, lakini Mungu wa mawahabi analala, na Mungu wa mawahabi anaweka mguu juu ya mguu, lakini kadhalika na Mungu wa mawahabi anatoa katazo kwa watu na mtu asilale kama anavyolala yeye.
wakanusha, analala la kulala
Ila Mungu wa Waislamu Mwenyezi Mungu anasema Kaumba mbingu na ardhi katika masiku sita na wala hakuchoka yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Choka.
Huyu anayelalalala na kuchoka ndio Mungu wa masalafi uchwara, ndio Mungu wa mawahabi, na sio Mungu ambaye anaabudiwa na Mtume Muhammad ambaye ametufundisha sisi Waislamu katika hali za namna kadha.
Mungu wa Kiwahabi sallallahu alayhi wasallam.
Huyu ni wahabi mstaafu, anaeleza uozo uliokuwa katika akida ya masalafi uchwara aka mawahabi.
أي ما مسنا من تعب. عقيدة يهودية تسربت إلى المعتقد الحشوي وهم ينشرونها اليوم على أنها من عقائد السلفية.
Haya, anasema na hii ni akida kabisa ya Kiyahudi ambayo wameichomeka Mayahudi katika dini tukufu ya Kiislamu, na wao hawa masalafi uchwara ndo leo wanaishadadia na kusema ni akida tu salafia, kwamba ni akida ya kisalafi. Ndugu yangu amka wewe. Wewe unaipigiwa hela wewe, amka. Hii ndio akida, yani huyo Mungu unayemwabudia wewe ukajiita wewe ni salafi, Mungu unayemwabudia wewe katika ndio huyu ambaye anayelalalala na kuchokachoka huyu. Hii ni hatari. Allah gani anaweza kuchokachoka akawa analalalala? Allah gani huyo? Amka. Na naamini kuna watu wamefuata mkumbo huu salafi uchwara kwa kuwa hawajui maakida machafu mabovu mabovu yaliyo ndani ya genge hilo.
Genge hili.
Lau kama mtu atatuliza akili yake na tukamzindua katika hali iliyokuwa bora kabisa, naamini kuna watu wataachana na hili genge la wahuni hawa wa kiwahabi hawa.
Kiwahabi.
أقرأ عليكم عقيدة أخرى صفحة 119.
Haya, anasema hapa na hama sasa nakwenda kuonyesheni akida nyingine, kitabu hicho hicho kitabu hicho hicho ambacho bila shaka ni Ibtalu Taawil, kwa makubatilisha tawil cha huyu Abu Ya'la.
Abu Ya'la.
Sikiliza maneno hayo anakuja kuyasema, anasema na kuwafahamisheni akida nyingine ya ajabu ya Kiyahudi iliyochomekwa kwa hawa masalafi uchwara aka mawahabi.
Mawahabi
Sikiliza haya maneno
حدثنا فلان عن فلان عن فلان، وهذه كلها أكاذيب.
haya. Anasema hadathana fulan an fulan an fulan wa hadhihi kulluha akadhib, kwamba anasema ameeleza kutoka kwa fulani, na yote hii silsila au sanadi inayoletwa ni ya uongo mtupu, haijathibiti kabisa kwa Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam.
Sikiliza haya maneno wahuni hao wanavyomchegemezea uongo wao Bwana Mtume Muhammad. Sikiliza maneno haya.
Sallallahu alayhi wasallam.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، عليه الصلاة والسلام قال: رأيت ربي في صورة شاب على وجهه فراش،
Haya. Anasema ya kwamba Mtume anasema uongo wao kumchegemezea Mtume. Anasema nilimuona Mola wangu, kwa maana nilimuona Allah akiwa katika umbile la kijana, yani kijana. Tunapomzungumza kijana maana yake ni kuanzia miaka 18 hapa, yani huyo ndio Mungu ipo katika umbile la hali la namna hiyo.
Barobaro.
Subhanallah.
Mungu akiwahabi huyo
Subhanallah. Mungu akiwahabi ni kijana. Na ndio maana utaona wahuni wengi hawa katika uwahabi ni vijana, kwa sababu Mungu wao naye ni kijana.
kijana.
Hii ni hatari. Tena cha ajabu, katika uso wake kuna farashi, yani ipo kama vile farashi namna jinsi alivyo katika uso wake huyo Mungu akiwahabi. Sikiliza sifa ya Mungu akiwahabi, msikilize Wahabi mstaafu namna anavyoeleza jinsi ambavyo mawahabi na hao masalafi uchwara wanavyoitakidi Mwenyezi Mungu namna alivyo. Sikiliza maneno haya. Twende.
Na kabla ya kuendelea niwakumbushe tu kwamba tumeshaona miongoni mwa sifa za Mungu wa Kiwahabi ama masalafi uchwara.
Sah. Sah.
Yeye kwanza, sifa yake ya kwanza, anachoka analala. Akishachoka akalala, kisha anaweka mguu juu ya mguu mwingine, anapiga nne, alafu kisha anatoa katazo watu wasilale kama namna anavyolala yeye.
Mwingine anapiga nne kama anavyolala yeye,
Hii ni moja ya akida ya wahuni hawa wa Kiwahabi, salafi uchwara aka mawahabi.
wa kisalafi uchwara mawahabi
Sasa hivi anatoa Mwenyezi Mungu namna alivyo, tena sifa zingine za Mwenyezi Mungu wao namna alivyo.
alivyo.
Kwanza ni kijana barobaro, 18 hivi sana 24, kijana tukakolea hapo, kijana kakolea kwenye 28 24 ndio kijana huyo Mungu wa Kiwahabi.
Hapo aiwa. Subhanallah,
Alafu sura yake ina yani ilivyo kama farashi fulani yani hivi.
farashi vile.
Sifa zinaendelea kutajwa kwa handsome huyo bwana.
Tayib, yani handsome. Tayib.
Tuendelee kusikia sifa za Mungu wa Kiwahabi aka masalafi uchwara.
Uchwara.
الفراشات، على وجهه فراش، وفي رجليه نعلان.
Haya, na katika mguu wake huyo Mungu wa Kiwahabi anasema ana naali mbili. Naali ni kanda mbili, Malapa au mayeboyebo. Yaani Mungu wa Kiwahabi kavaa yeboyebo. Si hatari hii?
Hatari kubwa sana Sheikh.
Ndio akida wanazoitakidi hawa masalafi uchwara, ya kwamba Mungu wao ni kijana, ambayo kijana mwenyewe handsome, lakini kadhalika chini ya miguu yake ana yeboyebo. Si hatari?
Au kapigilia ile tunasema ile kapigilia wale Masai bwana, kile kavaa kiatu cha Masai kile.
Aiwa, ndio yeboyebo hizo, kwa sababu nal ni viatu hivyo katika mfumo wa kanda mbili, namna jinsi ilivyo katika miguu ya huyo Mungu mwenyewe ndio yuko hivyo.
Kapigilia kandamili.
Ndugu zangu, amkeni, hii ni akida ya masalafi uchwara na hivi ni vitabu vyao. Na huyu bwana baada ya kuyasoma haya kuwa ndio anayetakidiwa huko katika usalafi uchwara, akaamua kuachana na usalafi uchwara kwa sababu bila shaka ni ukafiri, kwisha kazi, kwisha kazi, ni ukafiri kabisa.
Kamu. Ni ukafiri kabisa.
Sikiliza maneno yake.
ربي يلبس الصباط. في المغرب تقولوا الصباط ولا تقولوا الحذاء؟ الصباط، احنا كان نقولوا الصباط.
Aiwa, sasa hapa anajaribu kuifasiri hiyo yebo yebo, sabat ni yebo yebo, namna jinsi ilivyo ndo anaifasiri, yani Mungu mwenyewe kijana alafu kavaa yebo yebo.
Namna hiyo. Yebo yebo.
Wallahi inakera na inaudhi na inasikitisha. Hii ndo wewe ambaye we kidampa ambaye hujui katika akida ya huu wahabi wako, ndio huyu sasa.
Ndio huo sasa.
Tunaposema kwamba huu ni ukafiri, ni akida mbili tofauti baina ya akida ya Kiislamu na akida ya Kiyahudi
Ya Kiwahabi.
ya Kiwahabi, ndio hivi. Hii ni hatari sana.
Hatari kubwa sana.
Twende
يعني اسمع الحديث: رأيت ربي في صورة شاب على وجهه فراش وفي رجليه نعلان. ينشر الله يلبس الصباط، أعوذ بالله. زيد اسمع جيدا، الله يلبس الملابس. اسمع الحديث. ورواه أبو بكر الخلال
haya hapa, kisha anakuja kueleza kwamba Allah anavaa mavazi. Sikiliza katika hadithi za uongo hizo za kumzushia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akida za Kiyahudi zilizochomekwa katika akida za hawa masalafi uchwara aka mawahabi.
Uchwara. Mawahabi.
Mungu anavaa huyo, tumeona analala, anaweka mguu juu ya mguu, kisha ni kijana handsome na amevaa yebo yebo. Sasa sikiliza, anakuja kuvaa nguo huyo Mungu wa Kiwahabi. Sikiliza maneno yake eh?
عن الحسن بن، هذه كلها أسانيد كما
Aiyo, na anasema sanadi yote ya kutoka kwa fulani kwa fulani, zote ni sanadi za uongo mtupu. Hakuna sanadi ya ukweli hapa. Wahuni wakubwa hawa.
قال الأسود بن عامر شاذان عن حماد بن سلمة عن قتادة عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رأى ربه جل ثناءه جعدا، جعدا يعني عنده شعر
Tayib, sikiliza cha ajabu sasa, sifa nyingine ya Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa akida za wahuni wa masalafi uchwara. Anasema ya kwamba Mtume alimuona Mola wake, tena Mola wake katika sura ya kijana, na katika kichwa chake kuna nywele zimesokotwa sokotwa. Jaada ni nywele zilizosokotwa, maana yake rasta. Yaani Mungu wa Kiwahabi ni rastaman,
Maana yake huyo ni Rasta Hanki.
rasta hanki huyo sasa. Yaani Mungu wa Kiwahabi ni rasta.
Rasta.
Hayo yameandikwa katika vitabu vyao. Yani na ndio akida ambayo wanaitakidi Mungu rasta. Rastafaria. Naona hatari.
Wazee wa kustruggle, mwache ya struggle.
Aiwa, mwache struggle. Yaani Mungu wa Kiwahabi ana rasta.
Ni
Sasa wewe hapo ulipo ambaye hujui akida za masalafi uchwara, Mungu wao ndo huyu rastaman, ni kijana na ana rasta.
Ni kijana handsome na
Haya, jiulize sasa, Bob Marley huyo. Twende sambamba.
نتاعو ماشي رطبه، شعر جعد مكركب، مكركب به. رأى ربه جل جعدا قططا أمرد، يعني الله أمرد ليس له لحية.
Haya, lakini huyo Mungu ambaye pia ana rasta hana ndevu. Yaani rasta anazo lakini ndevu hana.
Sasa hapa wao walisahau kidogo, ama Wahabi aka ya masalafi uchwara hawa.
Sah.
Wao walichanganyikiwa sababu wao wanaamini kunako ndevu.
Ndevu.
Wamesahau kama Mungu wao ndevu zenyewe.
Wangemtia ndevu sasa naye.
Wamesahau kama Mungu wao mwenyewe ndevu hana.
Ndevu hana.
Sasa kwa nini wao wameghafilika hapa wakati Mungu wao mwenyewe Ndevu wangefunga nao, yani watu tungeona si hapa tungeona kwamba nao pia wanafunga dread.
Aywa. Wallahi sahihi.
Wana dread nini?
Kwa sababu si ndio Mungu yuko hivyo. Wallahi ni hatari sana.
Ni hatari sana Sheikh.
Hizi akida chafu za hovyo kabisa.
Hatari sana kabisa Sheikh.
Ndio akida wanazoitakidi hawa masalafi uchwara hawa.
Alafu vidampa
Afu vidampa nyewe ndiko katika manhaji sawa sawa, ukafiri huu. Si ukafiri wa wazi kabisa huu.
ukafiri kabisa. Wa wazi kabisa Sheikh, ni hatari sana. Haya, tuendelee kusikia.
Naam.
في حلة حمراء.
Haya. Cha ajabu sasa anasema huyo Mungu mwenyewe ambaye ni kama kijana ana dredi, kwa maana ana rasta, lakini kadhalika amevaa vazi jekundu.
Rasta.
Kavaa nguo nyekundu. Yani kavaa nguo nyekundu huyo Mungu mwenyewe. Wallahi ni hatari sana.
Hatari kubwa Sheikh.
Ndo akida wanaambiwa kwamba ndio akida sawa sawa, akida salafia. Ni akida salafia, ni akida ya wahuni tu hii.
Wahuni Sheikh.
Haya, twende sambamba.
ثم ينسى أن الحلة حمراء. بعد صفحة واحدة اقرأ معي فيقول في حلة خضراء،
Haya. Na mwamba huyu ambaye Wahabi mstaafu anaweka wazi, anasema tena cha ajabu kajisahau huyo mwandishi wa kitabu hicho, huku anasema Mungu alikuwa amevaa nguo ya rangi nyekundu. Baada ya kurasa moja tu anasema alikuwa amevaa vazi la rangi ya kijani.
Kijana.
Ndio kanuni ya uongo ulivyo. Ukisema uongo yani usiwe msahaulifu. Kaongopa, katunga tunga mambo, kajikuta kajichanganya. Haya ndiyo yale mambo yaliyo katika Biblia. Wanasema hawasemi katika Biblia ya kwamba Nabii Isa au Yesu Kristo wakati wanakwenda kutaka kumsulubu alikuwa amevaa vazi jekundu.
Nyekundu.
Lakini katika andiko jingine hapo hapo katika kitabu cha Biblia wanasema alikuwa amevaa vazi la zambarau.
Mbarau.
Unaona jinsi wanavyojichanganya. Ndio haya maneno yamechukuliwa huko yanaletwa katika Uislamu, alafu inaitwa aqidatu salafia. Hii ndio aqida ya masalafi. Yeye ni aqida ya masalafi, aqida ya masalafi uchwara hii.
Uchwara hiyo Sheikh.
Kwa hiyo yale yale ya Yesu ndo haya haya wamekuja kuyachomeka katika dini tukufu ya Kiislamu. Yaani mimi nina wasiwasi sana, lau wahubiri wa Kikristo wangekuwa wanasoma haya matabu ya Kiwahabi, ingekuwa kazi ngumu sana na hoja zingekuwa ngumu sana kwa wahadhiri wa Kiislamu.
Ni hatari sana.
Wallahi nakwambia, Mungu tu amewafunga akili, hawasomi haya matabu, kwa sababu haya matabu ni Ukristo kusha kazi, kusha kazi 100% kabisa.
Kazi kwa. Tena yaani Ukristo 100%. Ni hatari sana.
Sasa hii ni hatari. Huku anasema huyo Mungu mwenyewe handsome kavaa vazi jekundu, lakini baada ya kurasa moja kavaa vazi la kijani.
Kavaa vazi jekundu. Baada ya kurasa moja kijani.
Manake huwa ana tabia ya kubadilisha, leo anavaa nyekundu, kesho anavaa kijani.
Kesho anavaa kijani.
Mungu wa mawahabi, Mungu wa masalafi, uchwara huyo.
Jamani, hii ndio akida hiyo ambapo mnapiga kelele na kutukana watu kwenye comment.
Subhanallah,
Hii ndio hii hapa akida yenu sasa.
akida yenu ndio hii,
Kwa hiyo anzeni kwa kutukana akida yenu kisha mje mtukane watu
na utaliona linakuja hapa. Yusuf Diwan hujui kitu. Sasa sijui kitu au ni matabu yenu? Sisi tunanukuu yaliyomo katika matabu yenu.
yenu.
Sasa kwa hiyo kama hawajui kitu ni hao katika matabu yenu. Anapataje kuwa hajui kitu ile ambaye ananukuu?
Jinsi ananukuu
Jamaa ana akili ndogo mno hawa.
ni hatari sana.
في حلة خضراء. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رأيت ربي عز وجل في حلة خضراء في صورة شاب عليه تاج.
Haya, angalia balaa sasa. Anasema ya kwamba nimemwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika umbo la kijana. Tena kijana mwenyewe kavaa vazi la kijani na juu ya kichwa chake kuna taji. Yani Mungu huyo sasa kavaa taji.
Maana kapewa
Maana yake ni nini? Ana rasta, alafu kaweka juu yake kofia la rasta hanki.
la rasta kuzuia
Ndio maana yake. Sasa kama anazo rasta alafu juu ya kichwa chake ana taji, maana yake ndio lile kofia la kina rasta hanki.
alafu ana taji, kuna taji
Ndio Mungu huyo anaweza kuwa na sifa za namna hii?
watu wa hapana,
Si ukafiri kabisa wazi huu.
ukafiri, ukafiri Sheikh, huo ni ukafiri
Alafu ndio watu wameketi tunatetea manhaji, manhaji, manhaji au uhuni huu.
wahuni tu hawa Sheikh.
Hebu twende hapo.
الله يضع تاج، تاج يلمع منه البصر. هذه عقيدة. ثم يقول إن الله خلق الملائكة من نور صدره.
Ajabu sasa. Kisha baada ya hapo anasema hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba malaika kutokana na nuru ya kifua chake. Ndio yale tuliona kalala chali, maanake ana mgongo, ana kila kitu kinachofanya, ana kisogo.
Chana. Ana kisogo, ana mgongo.
Sasa huku mbele maanake ndio kuna kifua, kuna tumbo na mfano hayo. Ndio maana anasema amemuumba malaika kutokana na nuru ya kifua chake.
Mungu wa Kiwahabi ana kifua na katika hicho kifua ndio kinatoa nuru ya kuumbia malaika. Tunaona kama ni hatari.
Hatari kubwa Sheikh. Hatari kubwa.
هكذا يصف الله أن له صدر، وأنه له فخذ، وأن له إبهام، وأنه يجلس على العرش، وأنه يستلقي، وأنه يضع رجلا على رجل، وأنه يلبس الصباط.
Tayib. Na hapa hata mwamba huyo ambaye alikuwa Wahabi akapatwa na jazba kidogo.
Jazba.
Akasema ndo hawa wanaita wamwita Mwenyezi Mungu ana kifua, Mwenyezi Mungu ana paja, Mwenyezi Mungu ana mguu, Mwenyezi Mungu ana kidole, Mwenyezi Mungu anavaa mavazi, lakini Mwenyezi Mungu huyo huyo analala chali, anaweka mguu juu ya mguu, anavaa yebo yebo, amesuka rasta. Kweli kabisa. Na wewe unaamini Mwenyezi Mungu wa kweli anaweza kuwa na sifa za namna hii? Kanyanga, hizo ni akida za Kiyahudi zimechomekwa katika akida za masalafi uchwara, na ndio wanazipigia kelele kila siku kwamba wapo katika manhaji iliyo sawasawa. Manhaji yenyewe iliyo sawasawa ndio hii ya Mungu wa namna hii, si hatari?
Hatari sana Sheikh.
هذا هو إله الحشوية. أما المسلم فيعتقد كما علمه القرآن.
Na hapa anasema ama Muislamu wa kweli ni yule ambaye anaitakidi kama jinsi ambavyo ilivyosema Qur'ani. Qur'ani imesemaje? Tuambie. Mwamba ambaye wewe umetoka katika uwahabi baada ya kuona maakida machafu machafu ya hovyo hovyo, maakida ya Kiyahudi na ya kikafiri haya. Je, Mwenyezi Mungu anasemaje? Muislamu wa kweli anakuwaje?
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Haya, Muislamu wa kweli ni yule ambaye anayejua huwa Allahu ahad, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala hafanani na yoyote. Unaposema Mwenyezi Mungu yupo katika sura ya kijana, kaisha fanana huyo wa kwenu na sio wa Waislamu. Yaani huyo ni wa kwenu nyinyi masalafi uchwara aka mawahabi, na sio Mungu wa Waislamu. Na ndio maana mara nyingi huwa tukisema yani sisi Waislamu na hawa masalafi uchwara aka mawahabi ni watu wenye dini mbili tofauti na tunaabudia miungu miwili tofauti kabisa. Na ndio maana wakati mwingine wanatupa tabu sana ya kumbe vile wao wapo kwa Mungu mwingine na sisi tupo kwa Mungu mwingine kabisa.
Na hapa Shekhe pia nijaribu kuwatahadharisha hao ambao ni vidampa, kwa sababu najaribu kutazama Shekhe, mara nyingi wanasema huenda sisi tunapambana na watu ambao wapo kwenye jambo jingine, kwenye jambo jingine.
Jingine kabisa,
Kwa sababu gani? Kama wao itikadi yao ndio hii ya Mungu wao anachoka, Mungu wao analala chali, akilala chali anaweka mguu juu ya mwingine.
Sah. Anapiga nne.
Mungu wao ana dread, ana rasta, ana taji, ni kijana 18 24, anavaa vazi nyekundu, likichafuka anavaa la kijani.
Anavaa vazi nyekundu baadhi ya nyakati, la kijani.
Mungu wao huyu, na sisi ambao tunaye itakidi sisi Waislamu, maana tutabaini kwamba tunapambana kwenye vitu viwili tofauti.
Tofauti kabisa wa kwao na sisi tunaye wa kwetu.
Maanake wao wanao wa kwao na sisi tunao wa kwetu. Lakum dinukum waliya dini.
Ndio ile lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu na mimi Mtume Muhammadi na dini yangu.
Ndo haya sasa, nasi sallallahu alaihi wasallam ndo hayo.
Ndio haya. Sasa sisi Mungu wetu hafanani na chochote. Wa kwao ni kijana barobaro, si hatari, hatari kabisa.
Vijana barobaro tayari sana. Tuendelee kusikia.
Naam,
Muislamu kweli umemjua kwamba yeye Mungu wetu hafanani na chochote, lakini
na chochote tena anapiga msumari, laisa kamithlihi shay'un. Sikiliza maneno.
ونعتقد كما علمنا القرآن ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Na sisi tunaitakidi kama jinsi ambavyo ilivyotufunza Qur'an. Sisi Waislamu sisi tunaitakidi namna jinsi ambavyo ilivyotufunza Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu hana mfano wa chochote. Mwenyezi Mungu wa Waislamu hana mfano wa chochote. Lakini Mungu wa mawahabi pamoja na masalafi uchwara, huyo anafanana na kijana, ana mikono, ana miguu, ana vifua, analala, anapiga nne, anavaa yeboyebo na mfano wa hayo. Huyo ni Mungu wa masalafi uchwara aka mawahabi.
mawahabi
Wetu sisi Mungu wa Waislamu, yeye ni Mungu ambaye hafanani na Chochote.
Chochote.
Sasa hii ni hatari sana, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Hawa ndo ambao wanatukana watu kwa maana wao wapo katika akida iliyo sawa sawa. Hawa ndio ambao wanakejeli watu kwamba watu hawajui kusoma, watu hawana ilmu, ndo akida yenyewe ya wenye kusoma, wenye kujua ilmu ndo hii.
Ndio hii hatari kubwa sana.
Si hatari hii? Sasa hapo mbele katika hii klipu ndo pana uozo wa ajabu mno. Lakini kwa kuwa hii ni namba moja, hebu kwanza tuishi hapa, subiria namba mbili ya mwamba huyu ambaye alikuwa Wahabi akaachana na Wahabi baada ya kuona akida ya mawahabi na akida ya Waislamu ni akida mbili tofauti, haswa akida ya hawa masalafi uchwara aka mawahabi na akida za Waislamu walio katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad na walio katika muongozo wa salafu salihi wa kweli ni akida mbili tofauti kabisa.
Waislamu tofauti. Mawahabi sallallahu alaihi wasallam tofauti
Na hii akida ya masalafi uchwara ni akida ya kikafiri, ni akida ya Kiyahudi tipikale kwa 100%.
100.
Sasa wewe unayetukana tukana kidampa, wewe nenda katika kitabu chenu kinachoitwa Ibtalu Tawil cha Ibnu Ya'la, nenda ukatazame haya tunayoyasema yapo au hayapo. Huko mbele katika klipu yetu mtakuja kuona katika kitabu hiki cha Sharhu Sunna cha Barbahari, mtaona mauzauza ya ajabu ajabu, tutakuja kuyaona hapa katika kipindi kinachokuja katika hali za namna hiyo.
Basi kipindi kinachokuja ndipo tutakapoanzia hapo kuendelea kuongelea misumari, na kubwa ambalo naweza kukwambia ni kwamba unaweza kuona akida hii ya ndugu zetu mawahabi. Wao wana akida moja hatari sana. Ikiwa kama haupo makini, unaweza kujihisi upo katika dini tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbe wewe upo katika dini nyingine na dini ya Mwenyezi Mungu ni nyingine kabisa. Kwa hivyo basi hapo ulipo tunaweza kubaini kama utaamua kuacha akili yako huru, utaweza kujua kwamba namna ulivyo uwahabi au salafi uchwara huu ni hatari sana kwa yani ukijiona upo katika genge hili, maana yake amini kabisa upo mbali kabisa na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na dini yenyewe iko mbali na wewe kabisa.
Na dini yenyewe iko mbali na dini yenyewe kabisa,
Maana yake dini ya Kiislamu haikutambui, isipokuwa dini yako hii ya kiwahabi inakutambua, kwa sababu taratibu za kiwahabi na taratibu za dini tukufu ya Kiislamu ni dini mbili tofauti, taratibu mbili tofauti kabisa, kwa sababu dini ya Kiislamu inaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yeye hafananishwi na hafanani na chochote kabisa kwa namna alivyo.
tofauti kabisa.
Lakini dini hii ya kiwahabi au ya kisalafi uchwara, maana yenyewe ina Mungu wake ni kijana, anaumba, baada ya kuumba pia anachoka, baada ya kuchoka pia analala, anaweka mguu juu ya mguu mwingine.
Analala
Lakini pia Mungu huyu wa kiwahabi ambaye salafi uchwara pia ana dread, anazo rasta, na rasta yake zimevishwa kofia ili rasta hanki zimevishwa kofia.
Rasta hanki
Lakini pia hizo hizo dini Mungu wao pia ni Mungu ambaye ni handsome, lakini pia ana mavazi yake anabadilisha, ili likichafuka anavaa vazi jingine.
anavaa jingine na anavaa yeboyebo.
Kwa hivyo haya ndiyo yebo, yeye anavaa pia yebo au ndala. Ndala anavaa vizuri kabisa ili miba isiweze kumchoma. Kwa hivyo hizi ndiyo itikadi za mawahabi au masalafi uchwara.
Hatari sana uchwara.
Hivyo zinduka ndugu yangu, kunako genge ni genge hatari. Ukitaka kutukana, anza kutukana vitabu vyenu hivi ili uweze kuvikemea na uachane kabisa na vitabu vyenu hivi. Ni vitabu vyenu vinavyosema mambo haya. Kwa hivyo kutukana kutoka kitabu chenu na si kutukana wale wanaozungumza kupitia, wanaonukuu kutokana na vitabu vyenu biidhnillah subhanahu. Tukutane katika kipindi kijacho ambacho itakuwa namba 2 yake, ambapo ni tamu mno. Usikubali kabisa kupita, sababu hii ina mambo mazuri. Huenda wewe ukani miongoni mwa watu ambao watanusurika kupitia klipu hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza Pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.